Mtazamaji, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kila kiumbe kilichozaliwa na mwanamke basi siku zake za kuishi duniani ni chache sana, lakini pia zimejaa na taabu nyingi sana. Hayo ni maandiko matakatifu. Hapa tupo nyumbani kwa marehemu mzee wetu, baba yetu, si mwingine ni King Kiki, ambalo ni jina lake mashuhuri sana, lakini jina lake anaitwa Kikumbi Mwanza Mpango, ambaye alizaliwa mwaka 1947 tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Huyu ni first born katika dunia kwa sababu kazaliwa tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza, lakini umauti wake umemkuta tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hapa tuko kwenye makazi nyumbani kwa mzee wetu King Kiki Mtoni kwa Azizi Ali. Lakini aliye mbele yangu ni sehemu ya majirani na marafiki wa karibu walioishi na mzee wetu tangu angali kijana mpaka akaingia kwenye umri wa makamo, mpaka umri wa utu uzima, maradhi, mpaka umauti unamkuta mzee wetu. Anakwenda kutuambia jina lake ni nani, lakini pia atakwenda kutuhadithia kwa sisi kizazi kipya ambacho tunaweza kuwa tunamsikia juu juu tu mzee King Kiki alikuwa nani. Baba yangu, heshima yako, jina lako nani?
Kibambe Ramadhani.
Baba yangu, nataka utusimulie, tupe dibaji ya maisha ya mzee wetu King Kiki. Inawezekana vijana wengi tunaochipukia kwenye maisha ya sasa tunaweza tukamchukulia ni mtu wa kawaida. King Kiki ni nani wakati wa uhai wake mpaka umauti wake unamkuta?
King Kiki alikuwa mwimbaji, mtunzi mzuri. Mimi nimefanya naye kazi kuanzia mwaka 75. 75, baada kama miaka miwili hivi tukatengana. Yeye akaja Tanzania, mimi nikaenda Zambia. Toka Zambia nikaenda mpaka Zimbabwe, Botswana. Kwenye miaka 80 ndio nikaja hapa Tanzania. Nafika hapa Tanzania nimekutana naye. Sasa siku nimefika Tanzania mimi nilifika moja kwa moja kwa Kiki. Nilikuwa na wenzangu watano. Fika kwa mzee Kiki ananiambia, Kibambe, nasikitika sana. Mimi nimemwanga unga. Sasa nikamwambia, umemwanga unga? Yaani ulienda unachukua unga unamwanga, ulifanyaje? Asema hapana, nimemwanga unga. Naambia sasa mimi sielewi unamwanga unga vipi? Kumbe sasa yeye ilikuwa sasa njoo siku wanakorofishana na Ugo Kisima wa Safari Sound. Sasa yeye ndio alimfukuza kazi sasa. Kamwachisha kazi. Sasa kamwachisha kama leo, kesho na sisi ndio tukaingia Tanzania. Umeshanielewa mpaka hapo? Sasa akaniambia bwana, nasikitika sana, mungekuja kabla ya wiki moja huyu bwana angenifukuza. Maana wanamuziki watano ni na tena hivi. Basi nikamwambia kwa hiyo mimi na wenzangu wa wale watano, watatu wakaenda Maquis, sisi wawili tukaenda Safari Sound. Basi tukapiga tukapiga, baada ya miaka miwili mitatu tena nikatoka kule, na yeye sasa akatoka kwenda kuanzisha Embala sasa. Basi tukawa tunaonana, tukawa marafiki, siku nikiwa ofu tunakutana, tunatembea nini. Baada ya miaka tukasema bwana, sisi ni watu wazima, kwa nini tusio pamoja? Tukaanzisha ya Capital. Ya Capital tukawa mimi, Kasheba, Kiki, Baziano, basi na vijana wengine, tukaanzisha ile ya Capital. Ikaenda ikaenda ikaenda, tukawa naita wazee sugu, sisi hawao. Tukaenda tukaenda, basi baada ya muda Kasheba kaanza kumwa, katangulia mbele yake. Baziano kaumwa, katangulia mbele yake. Kwa hiyo sasa hivi njoo yeye kafuata. Kwa hiyo sasa kati ya kundi letu lile nabaki ni mimi peke yangu sasa.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo King Kiki alikuwa ni mtu mzuri, anajua kukaa na watu, unaona, kuongea na watu, hata akileta mwimbo wake Analeta mwimbo bwana, mwimbo wangu tu arrange, unasemaje hapa nini? Hata ile nyimbo Kitambaa Cheupe ile inavuma sana, Kitambaa Cheupe. Mimi ndio mpiga solo wa ile nyimbo, sio Kasheba. Na arrangement ile ni mimi. Sasa yeye alikuja tukasheba, wakati Kiki analeta ile nyimbo, wasikuja nasikiliza, unajua kulikuwa kama kaudharau fulani, alikuwa na dharau fulani hivi. Akileta nyimbo yake yeye, ndio atokea mkae, basi mkae. No. Sasa kani ya mtu mwingine atafanya kama hayupo nini, mnapika, mna arrange. Sasa akishaona kama sasa mnapika nani inaanza kuita au inaanza nani inapendwa, njoo inakuja sasa. Sasa pale tufanye hivi, na tuambia acha tuende tu hivi. Kwa hiyo ile Kitambaa Cheupe arrangement ni mimi. Yari ingiza mtu ile na nile cha chungulia. Yari wekele, lakini arrangement yote ni nyimbo ni mimi. Baada ya kuona hii nyimbo inapendwa, kwa hiyo ile ilikuwa ni tabia yake. Lakini yeye King Kiki alikuwa yuko hivi. Akileta nyimbo analeta nyimbo, mnakaa mna arrange. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa anaelewa ushauri pia. Sasa mimi wakati tumekaa nao pale nini, sasa unajua bwana, kazi zetu hizi kunakuwa na ujanja ujanja fulani. Mtu akipata mkataba wake milioni 3, milioni 4. Sasa nataka nyewe mipatie 20, 30. Sasa mimi nikisha gundua tu hiyo, hakuna cha msalie mtu, natoka tu hata iweje. Kwa hiyo nikamwambia bwana, sisi tutabaki tu urafiki undoko, lakini mimi acha nikafanye mambo yangu. Nikawa naenda na mzee Rage makampeni yake ya CCM ubunge kule Tabora, kapita kanilipa changu, nikarudi nimekaa. Mzee Paul Kimiti na akanifuata, nikaenda Sumbawanga, tukamfahamu mama wa kampeni akanilipa changu, narudi hapa. Kwa hiyo nilikuwa kama mwanamuziki wa kujitegemea tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa wakati nilirudi hapa, kuna msiba alikuwa ya kijana wetu alikuwa na msiba, tukakutana na mzee Kiki. Sasa nikamwona kana anatembea, kaambia vipi? Kaniambia oh, nani mishipa inanisumbua. Mishipa inakusumbua? Sema vipi sasa hujaenda kwa madaktari nini? Asema naenda wananipa dawa, niko nafuatilia dawa. Basi kaambia natakiwa ufuatilie bwana, maneno isiwe ikawa makubwa. Kasema sawa. Basi kuna kipindi sasa aliahidiwa na serikali kama atapelekwa India na marehemu rais. Walimwahidi atampeleka nje, akasema bwana, maneno nyinyi ndio mnapeleka muziki wetu wa Tanzania juu, siwezi kukutupa, lazima tutakusaidia kwa mali, kwa nani yote. Basi akaniambia bwana, mimi nitapelekwa nje. Nikasema okay, sawa. Baada ya muda bwana, ikaenda maprofesa hapo wakasema hapana, hata hapa. Wakati marehemu amefariki sasa. Basi wao wakasema bwana, wao wanaweza kufanya hata hapa. Unaona sasa? Wakati alikuwa anaimba, anakaa lakini anaimba nini, watu wanamtunza. Basi akaenda hapo akamfanyia hapa bwana. Sasa kwanza amemfanyia hapa. Basi akawa sasa nakuja nakuta asimame afanye nini, anaongea. Sasa nikamwambia bwana, si walisema watakupeleka nje, kwa nini ulikubali wakufanyie hapa? Akasema maprofesa walikuja hapa wakasema wanataka wanifanyie hata hapa, wanaweza. Mpaka mheshimiwa waziri mkuu alikuja mpaka hapa.
Kassim Majaliwa.
Ndio alikuja hapa, anamwambia bwana, nimeachiwa maagizo, lazima tukupeleke India. Sasa wakati alitoka, basi akamfanyia hapa bwana. Mfanyia hapa, nakuja tena nakuta njoo yuko nalala kabisa, asimame afanye nini? Baada ya muda ndio akapelekwa India. Pelekwa India kule, akasema bwana, sawa, mungetuletea sisi tuanze naye, sisi tuanze. Sasa sio nyinyi mnafanya afu ndio mnatuletea. Unajua hii ndio engine hii. Ni engine.
Kuna tumanani twingine tudogo sana tule, ukikoseka moja tu basi. Kumpeleka kule, akaa wiki ya kwanza na siku kama mbili, wakamwekea kakitu fulani huko ndani huko. Basi baada mla karudi, nikaja hapa nyumbani. Mimi nilikuwa nakuja nalala hapa hata siku mbili moja, naenda kwangu. Nakuja hapa namjulia hali, nalala hapa. Sasa kuna siku nilikaa hapa nasikia tui tui. Sasa nikasema namba ya simu ile bwana. Angalia simu. Nasema hapana, sio simu. Kuna kidude waliniwekea hapa ndio kile kinalia. Kidude kile walimwekea ilikuwa inatakiwa miezi 6 arudi India. Sasa hivi miezi 9 8. Huko hapo.
Huwa kinapiga alamu hicho.
Tuwi tuwi tuwi.
Kinabisha ikakitoa.
Basi bwana. Mheshimiwa nani Mwakyembe alikuja hapa. Alikuja hapa akasema bwana, mbona wampeleke mtu? Akaenda kawafokea maprofesa kule, sema watampeleka, msiwe na matatizo, ataenda tu. Kakaa bwana, kukaa hakuna cha kumpeleka. Passport kila kitu ilikuwa iko tayari. Wanasema watu wanachelewesha kumpeleka ni wizara ya nani, wizara ya afya. Kwa kila kitu kiko tayari nini. Basi ndio tukana subiri hiyo sasa apelekwe na nani bwana. Basi kuna siku nilipigiwa simu, rafiki yako anakataa kula, njoo. Nikaja, vipi? Ah, unajua bwana sitaki kula. Nikamwambia kwa nini hutaki kula? Ule bwana, usipokula utazidi ku stress inakuwa nyingi, acha nikapumzike tu.
Alikuwa anasema acha nikapumzike.
Kanyambia huku ndani
Acha nikapumzike.
nimechoka. Nikamwambia usiseme hivyo. Niambia okay. Sasa Mwakyembe wakati alikuja wakawafuatilia kule, wakasema basi watampeleka India. Hali ikawa mbaya, nikuja wanasikia wanampeleka Muhimbili. Wiki ile kwenda Muhimbili, wanasema bwana watamu, wakamwekea drip. Drip. Akaa nakula nini kidogo, kisha akasema wanataka batoboe hapa wanani huko hapo. Nikasema basi wasisubutu kufanya hivyo, afadhali waende wamrudishe India. Maana hii kutoboa hapa sio unatoboa tu hivyo, unatoboa afu kuna sehemu inatakiwa nani iwe nzuri iwe inapitisha nani. Unaona? Nikamwambia mke wake, nikamwambia msikubali, pika juu chini arudishe India. Basi kwa hiyo akawa hivyo hivyo analazimishwa siku ya kwanza, ya pili. Basi kuna mtu alikuwa anamsaidia hapa kumuosha, kumuvisha nini. Akaniambia waliona tu Jumatano akaomba chakula, wakampa kala sana, kala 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 kala. Basi Jumatano Alhamisi saa 7:10. Naomba na mimi asante. Saa 7:10 mchungaji alikuwa pale na yeye yuko pale, basi anaona tu anakata roho. Kwa hiyo ndio stories zile. Mimi nimepigiwa simu saa 10 alfajiri leo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mzee ameteseka, ameumwa, na kuna namna, kuna watu walitakiwa wafanye kitu kitokee, lakini hawakuzingatia maelekezo ya watu waliokuwa wamepewa kupeleka India. Kwa hiyo mzee ameumia sana wakati wa maradhi yake.
Uliza hata huyu bwana alimuona kwa mara mbili, ana picha yake huyu. Yaani sio le Kiki unajua. Sio le unajua. Ukimuona yani sio yule.
Hali ilikuwa mbaya.
Hali ilikuwa mbaya. Sasa mtu kama unaumwa auli, unaanza tena. Lakini wangekuwa sharp wamrudishe India basi
Inawezekana ingenusurika.
ingewezekana.
Sasa kwanza mnaharibu hapa, afu nyoko kuno mnapeleka wakati mmeshaharibu.
Na hayati Rais John Pombe Magufuli alitoa maagizo kwamba mzee apelekwe India, lakini hakupelekwa India. Baada ya kujua mzee Magufuli amefariki, wakapendekeza wampeleke Muhimbili. Akaja waziri mkuu hapa mzee wetu Kassim Majaliwa Kassim akasema nimeachiwa maagizo yako upelekwe India, lakini pia watu hawakumpeleka India, wakasema apelekwe Muhimbili. Akaja Harrison Mwakyembe na yeye pia akawa mkali kwamba huyu mtu mbona hawazingatiwi. Ina maana kuna watu walikuwa wanafanya uzembe pasina kuchukua heshima ya mziki wake mzee King Kiki.
Inawezekana maneno sasa, kama mtu amesha maagizo na mkuu wa nchi ameshasema, sisi wa chini si lazima tutekeleze tu ili tumuokoe. Maana alikuwa ameshatamka, anasema bwana, nyinyi ndio mnetu unafanya mziki wetu wa Tanzania uwe juu, lazima tutakushughulikia. Mpaka mheshimiwa nani alikuja hapa, mzee Majaliwa alikuja hapa, tutakushughulikia. Kwa hiyo
Wazee Sugu sasa ipo kweli, itaendelea kuwepo ama itakuwa moja kwa moja?
sugu bwana haitakuwepo. Maneno mimi vyombo vingekuwepo vyombo, mimi ningejitahidi kunani watu wengine tuanzishe ili tuanze kupiga manyimbo ya King Kiki na nyimbo za nani za nani ya Capital. Sasa vyombo vyenyewe vya Kiki vipo vyote, wameibaiba, kuna baki magita mawili tu. Kwa hiyo sasa mimi na mtu anaweza kanidhamini baadaye, nikipata vile vyombo mtanani ile nani ya wazee sugu ile mimi nitainani, kama tu nipate support tu nini, tufanye hivyo ili tusipoteze nani yake. Mimi sisi tutakuwa napiga nyimbo nyingi ya King Kiki nini. Kwa hiyo njoo hivyo.
Babangu pole sana, lakini pia nikupe nguvu pia kwamba ndoto ya mzee King Kiki bado una nafasi ya kuendeleza. Naamini ukitokea watu wakupatia vifaa, bila shaka ndoto yake na utapiga mziki wake na Watanzania watapata kufahamu mengi kutoka kwake. Asante sana mzee wangu. Bwana mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa marehemu mzee wetu King Kiki Kikumbi, Mwanza, Mpango. Labda samani kabla sijaondoka, hili jina la King Kiki lina historia gani na limetokea wapi na nani alimpa hili jina mzee wetu wakati wa uhai wake?
Hii King Kiki walimpa maneno ilikuwa ni kutokana na utunzi wake, alikuwa akitoe nyimbo inaiti, akitoe nyimbo inaiti. Ile King ile ilitokea ni hapa, lakini kule tulikuwa tunamuita tu Kiki, no. Lakini hapa kutokana na ile nyimbo ila akitoe nyimbo inaiti, kila akitoe King wewe. Kwa sasa King ndio ikawa King Kiki, King Kiki, King Kiki.
Mtazamaji, faida nyingine unaipata hapa kwa mzee wangu ambaye amekutana na mzee hayati marehemu King Kiki toka mwaka 1974 mpaka wa leo, na alikuwa rafiki yake, akawa ndugu yake, akawa kaka yake, na leo amekuja hapa nyumbani kumsindikiza kuanzia uhai, maradhi mpaka umauti. Je, wewe una rafiki kama huyu? Kama huna, jifikirie mara mbili. Lakini amezungumza wazi, jina King Kiki lilitokana na ubobezi na uwezo wake jadidi wa kutunga mashairi na kutengeneza muziki mzuri. Aliimba wakati ule na kivua na inua mkono juu mama, kitambaa cheupe, ishara ya upendo, kitambaa cheupe. Leo tuko nyumbani kwake hapa, tunanyanyua kitambaa cheupe juu kufuta machozi na huzuni ya kutokuwepo hapa. Mziki wa King Kiki unabaki kuishi na sisi kizazi na kizazi. Kama uliitwa King, basi wewe hakika jina lako litapotea. Tumepoteza galacha na gwiji wa mziki wa danse wa Tanzania. Mimi ni Isike Fredi kutoka maeneo haya Mtoni kwa Azizi Ali. Poleni taifa kwa msiba. Asante.